And she don't forget one word.
Nitafanikiwa kwa jina la Yesu.
She continued to sing and say, I'm going to be successful in the name of Jesus.
Wako wapi Watanzania wanaonielewa hapa?
Whether it's Tanzanian who understood.
Sasa akaenda kwenye friji
And then he go to the switch
akauliza,
and he asked,
na hii ni nini?
what is this?
Akaambiwa ni friji.
And told him, this is the fridge.
Kazi yake ni nini?
What is our work?
Akaambiwa kazi yake ni kuweka vitu vizuri vizuri ili visiharibike.
He's used it to put good things.
Sasa siku hiyo amenunuliwa malapa mazuri sana
And this day she was bought in good slippers
na amenunuliwa nguo nzuri sana.
and good clothes.
Sasa angalia kinachotokea,
So look what happened.
anavua malapa
She going to drop up her slipper.
alafu anafungua friji,
And then she going to open the fridge.
alafu anaweka malapa kwenye friji.
She put slippers.
Sasa kule kwenye friji
So in the fridge,
anakuta nyama,
she saw meat.
anakuta soda,
She saw soft drink.
anakuta maji,
She saw water.
matunda
There is fruits.
zinapendeza,
They look good.
lakini akasema hata hii malapa yangu zinapendeza.
And say even my slippers is so nice.
Akaambiwa mama, haiwekwi huko.
And told him, Mother, don't put your slippers in the fridge.
Nikagundua neno moja,
And I tried to discover one word.
wakati wa mafanikio yako
When you become successful,
usipoangalia utachanganyikiwa,
you don't have to look.
usipoangalia utachanganyikiwa.
When you don't look, you become frustrated.
Na kuanzia leo, imba maneno ya yule mama, imba maneno ya yule mama, imba maneno ya yule mama.
From today, sing that word of that mother. Sing that sing of that mother. Sing that word of that mother.
Usiangalie ugumu wa maisha,
Don't look to other people.
angalia ukuu wa Yesu, angalia ukuu wa Mungu aliye hai.
You have to look on Jesus. You have to look on power of Jesus.
Usiangalie wanaokuchukia, angalia upendo wa Yesu.
Don't look to other people who hate you. You have to look Jesus love.
Yesu alikufia msalabani.
Jesus died on the cross.
Angalia ukuu wa Yesu, angalia upendo wa Yesu.
In the name of Jesus. Because of love of Jesus.
Wako wapi watakatifu wanaonielewa hapa?
Where are you people who understood?
Sema amina kwa jina la Yesu.
Say amen in the name of
Sema amina kwa jina la Yesu.
Say amen in the name of Jesus.
Unapopita kwenye mapito,
When you are in a hard situation, please make sure
dhibiti masikio yako, imba neno moja tu, nitafanikiwa kwa jina la Yesu.
you have to sing one way. I will become successful in the name of Jesus.
Wako wapi watu wanaojua kuna siku watafanikiwa?
People who follow.
Wako wapi watu wanaojua kuna siku watafanikiwa?
People who understood.
Sema amina kwa jina la Yesu.
Say amen in the name of Jesus.
Sasa anapelekwa chumbani,
Today, and then he go to
anaambiwa
the room and told, Mother, welcome in the room.
mama, karibu hapa chumbani. Sasa lakini naomba nikuonyeshe choo.
But I want to show you a toilet.
Sasa inafunguliwa choo.
And then the toilet was opened.
Kule chooni kuna kile kitu cha kukalia, akaambiwa unakalia hapa bila mama kuchelewa,
In the toilet, there is a sink. And told him, you have to sit there. But
bila mama kuchelewa, akakalia pale, anaambiwa ndio kiti.
instead of late, he sits there. This is it. And then she said, this is a chair.
Akaambiwa mama, sio hivyo.
It's not a chair.
Akafundishwa unaweka nini hapo,
And taught what she deserved to be there.
akaongea kwa Kimeru,
And say in Meru tribe.
akaongea kwa Kimeru,
And talk in Meru language.
akasema rua.
Rua.
Sasa kwa Wameru wananielewa nimesemaje?
I think Meru are followed.
Kwa Wameru mnanijua nimesemaje?
I think Meru are know what I'm saying.
Akasema rua,
She said Rua.
Wameru wanajua.
The Meru people are know.
Sasa akaambiwa mama, njoo
The toilet have a good smell like that.
Mimi najua choo ina harufu mbaya.
I know the toilet have bad smell.
Akaambiwa mama, sio hivyo.
Mother, not like that.
Oh, yule mfanyakazi siku hiyo alipata wakati mgumu kuliko wakati mwingine wote.
And the house girl had,
Akaambiwa mama, nakuomba bana.
Mother, please,
Akatoka.
please come.
Akaambiwa chumba ni hichi, kitanda hii hapa, nimeambiwa kuna hela yako pale, pa kuweka viatu ni hapa, pa kutundika nguo ni pale.
This is the room, and the bed is there. And there is your money here. And there is a place to put your, and there is a place to hang up the clothes.
Sasa mama anachofanya hapa, anavua nguo hasarani, alafu wakati anavua mfanyakazi anakimbia.
And the mother tried to do that. She going to put off the clothes. But when he tried to put off her clothes, she tried to sing in the room.
Aliimba kule chumbani sawasawa, amesema Mungu umeshuka leo, Mungu umeshuka leo.
She tried to say, God, God have come here.
Sema amina kwa jina la Yesu.
I see God here.
Sasa alipomaliza kuimba, mfanyakazi anakuja akafungua kile kituboksi, alafu kule anaona noti nyekundu tu.
When he finished to sing, the house girl came, and then she saw different, she saw money.
Hey, hey. Yule mama unajua anafanyaje?
That mother,
Anarukia zile pesa
she tried to take that money
aweke kwenye nini inaitwa ile,
to put in the
mnasema ile nini ya kufunika maziwa ile,
Brazil,
aweke kwenye brazia, anaweka haingii, anachomekeza t-shirt akaweka, akapata kitambi, haitoshei.
to put in the Brazil. And when he tried to put, and he tried to put in the t-shirt, and it's not enough.
Akasema leo nimesahau masikini.
Today I'm forget poverty,
Lakini sasa sikiliza,
but now you have to listen.
anaimba wimbo wake,
She tried to sing her song. I will become successful in the
nitafanikiwa kwa jina la Yesu. Wako wapi watu wanaonielewa hapa?
Where is people who understood?
Hebu kuanzia leo, hebu kuanzia leo, badilisha maneno ya kinywa chako, badilisha maneno ya kinywa chako.
From today, from today, change your word, change your mouth word.
Jione wewe ni tajiri japokuwa wewe ni maskini.
You have to preach good to you.
Jione unaendesha gari wakati huna gari.
Try to say, I'm brave.
Jione unapanda ndege wakati una toyo.
Try to say, I have a.
Jione una kitambi wakati uko flat.
Try to say, I have a bed.
Jione unaishi kwako wakati unapangisha.
Try to say, I'm living in my house.
Wako wapi watu wanaonielewa hapa?
Where is people who understood?
Umasikini, umasikini. Wewe ni tajiri, wewe ni tajiri, wewe ni mzima, wewe ni mshindi, wewe ni shujaa kwa jina la Yesu.
You are rich. You are rich. You are good.
Wako wapi watu wanaonielewa hapa?
You are stronger.
Hebu mpigie Yesu makofi.
Clap the hand for Jesus.
Mwambie jirani yako,
Tell your neighbor.
mwambie jirani yako, najiona bosi.
Tell your neighbor. I see
Mwambie najiona bosi.
I'm a boss.
Mgeukie kabisa bila hofu, mwambie najiona bosi.
Tell your neighbor I'm a boss.
Sema amina kwa jina la Yesu.
Say amen in the name of Jesus.
Pale mlangoni kwako
In my door,
nenda kaandike neno moja,
go and write. Rich.
ishi kwa neno hili,
Live with this way,
watoto wako wote
and your all children
watakuja kuwa matajiri.
become the rich.
Kuna mama mmoja
There is one mother.
hata leo namuona hapa,
Even today I see here.
mume wake alimkataa,
Her husband was denied,
mume akampiga mpaka akachoka, mpaka akachoka.
and he beat him, and she was become suffered.
Alipochoka yule baba akahamia kwa kahaba,
After that, that father was going to the prostitute
akawa anaishi huko.
and lived there.
Wazee wa boma
But leaders follow him.
wakaifuata, mheshimiwa, rudi.
Please come back
Akasema sirudi nikiwa hai wala nikiwa nimekufa.
and say, I don't ever be back.
Yule mama alikuwa anafunga na ileni
But that mother was going
na malapa.
to wear slippers.
Mama usilie, mimi nahubiri.
But mother, don't cry.
Na malapa,
Don't cry, I was just
na malapa pia Nifanye nini?
What should I do?
Nifanye nini?
What should I do?
Mume amenikataa, boma wamenikataa,
My father was denied me.
niende wapi?
Where could I go?
Nikamwambia tulia kwa Yesu, tulia kwa Yesu.
And I tried to tell him, try calm down to Jesus.
Wakati namtia moyo, wakati namtia moyo,
When I try to give him hope,
naona aibu,
I feel very ashamed
maana nguo alizovaa zimechanika kila mahali, lakini haangalii nguo,
because the clothes she wear, she was very dead. But Jesus don't look to clothes.
anaangalia niende wapi.
But she tried to look where could I be.
Sabuni ya kuogea ilikuwa ni chumvi,
She don't have even a soap.
anapasha maji
She boil water
alafu anaweka chumvi,
and put salt.
na maana atajiongezea chumvi kuoga.
But he tried to get a bath.
Hakuna wakati mgumu kama saa hiyo.
There is no tough day like that.
Saa tukianza maombi,
When you start to pray,
yule mama kazi yake ni kulia tu,
she tried to cry.
kazi yake ni kulia tu.
She cried.